Ahlan wa sahlan na marhaban mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, katika vipindi vilivyopita nakumbuka tulikuwa na mgeni wetu ambaye si mwingine alikuwa Isaiah Maresi, na leo tumepata fursa ya kuwa naye tena, na swala zima la leo, katika mada yetu ya leo ataweza kuongelea swala zima la masuala na pesa, ima ni uwekezaji ama jinsi wewe unafaa kuweka discipline ya pesa ama pesa zako unazitumia vipi. Tutaenda kufahamu zaidi kupitia kwake, na tukirudi kwake tutaweza kujua zaidi. Habari yako Isaiah?
Mzuri sana, nashukuru.
Karibu tena.
Nashukuru sana kwa makaribisho.
Ni muda sana tumekupeza, na naamini siku ya leo ni furaha zaidi kwamba umeweza kutokea.
Ni muda.
Na tukielekea katika mada yetu ya leo, ilikuwa tunaongelea swala zima la personal financial management. Najua watu wanafanya kazi ama haswa vijana wa sasa hivi, vijana watu ambao wako na mambo mengi hapa na hapa, mtu anataka kununua hiki, hapa na hapa mtu anataka kununua hiki. Sasa tunataka kuangazia personal financial management. Tunataka kujua what is personal financial management.
Asante sana Haifa. Kabla tuzungumzie mambo na personal financial management, lazima tuelewe kwanza financialliteracy ni nini, kwa sababu financialliteracy imebeba hayo mambo yote. So financialliteracy ni huwa tu kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni having the knowledge and understanding of financial matters, either saving, investing, loaning. So kuwa na knowledge hiyo na kuunderstand venye unaweza kutumia pesa zako, venye una save, venye unaweza kuavoid kupoteza pesa, unapata pesa umepoteza. Kuwa na ile knowledge yote ndio tunaita mambo kama financialliteracy. So financialliteracy imebeba hiyo mambo ya number one, hiyo mambo na personal financial management. Unaweza manage aje pesa zako. So tukiongelea mambo na hapo na mambo na personal financial management ni we mtu kibinafsi. Natumai kila mtu anapata pesa, lakini hizo pesa wakati unapata, how do you manage them? Unazitumia vipi? Ama unapata pesa baada ya muda upi zimeenda? So hiyo ndio tunaanzia hapo. Kabla uongelee mambo na pesa, mambo na loaning, lazima ujue wewe mwenyewe ukipata pesa unazimanage vipi. So hiyo ndio personal financial management kwa kibinafsi. Unazitunza aje pesa zako ukizipata. So hiyo ndio kwa ujumla personal financial management. Yeah.
Na sasa ikiwa mtu anataka kuweka nini pesa zake, kuhusiana na vile umesema swala zima la pesa, kuna mtu hana discipline ya kuweka pesa, how can that person, huyo mtu anaweza kumaintain aje kukuwa na ile hekima ya kuweka pesa zake vizuri?
Kabla uangalie venye utaweka pesa zako vizuri, lazima ukuwe na mambo matatu ya muhimu sana ya kibinafsi, lazima ukuwe unayafahamu hayo mambo matatu. Jambo la kwanza ni wants. Wants ni ile kitu unataka. Alafu jambo la pili ni needs. Needs ni ile kitu unahitaji. Tuko na tofauti kati ya ile kitu unataka na ile kitu unahitaji. So needs ni ile kitu unahitaji. Alafu jambo la tatu ni saving. So lazima uelewe hayo mambo matatu ndio sasa uweze kumanage pesa zako vizuri. So needs ni ile kitu ya lazima kwa maisha yako. So lazima pia uibalance. So nahitaji, kuna zile vitu za lazima kama nyumba, chakula, hiyo lazima ukuwe nazo. Alafu wants ni ile kitu unahitaji kwa maisha yako. Si lazima ukuwe nayo sana sana kwa maisha yako, lakini unahitaji ndio at least maisha yako yakuwe at least juu kidogo. Lakini ukiikosa bado maisha yako yatasonga mbele. Lakini pia ujue lazima kati ya hiyo lazima ujue pia lazima pia uweke savings zako kidogo. So kwa haya mambo matatu lazima ujue venye una balance. Kwa sababu usipo balance vizuri utapata pesa, unapata pesa zimeenda kwa sababu unapata maybe baada pesa badala ya kutumia upande wa needs unatumia upande wa wants. So unapata huku umekosa chakula, hujalipa nyumba, lakini ulienda kununua TV. Unaona?
So kama hizi wants ni vitu kama nyumba ama ni vitu kama mfano?
Wants, Kwa mfano kama tuseme tunaweza sema kama TV ya nyumba.
Radio, like electronics tuseme.
Electronics, entertainment, kuenda kujivinjari huko nje, hiyo, those are the wants. Yaani unataka at least uonekane, lakini usipoenda kujivinjari bado maisha yako yatasonga mbele. Yeah, sasa hiyo ndio tunamaanisha wants. So ili umanage pesa zako lazima ubalance kati ya haya mambo matatu. Ukisha balance vizuri, lazima kuna ile njia inafaa ugawe. Ukishaigawa vizuri, at least unapata hizo pesa zina balance. Yeah. Na kwa hivyo vile vile wakati una balance hii ni lazima ukuwe na kitu, kuna ile kitu inaitwa budget, family budget. Kutokana na ule muda nime train youth on financialliteracy, 90% ya youth hawana budget ya zile pesa, ya budget ya maisha. Unapata pesa alafu unatumia kwa ile kitu hata hukuwa umepangia. So lazima ukuwe na personal budget. Na hiyo budget lazima include pesa zako zinatoka wapi. Kama unapata pesa kutoka kwa biashara, unapata pesa kutoka kwa maybe umeajiriwa kazi, unapiga hesabu, kwa hii mwezi nitapata pesa fulani. Haya, budget zangu, expenditure, ile pesa nitaenda kutumia, ninahitaji kununua nini na nini na nini. So unaibudget. Ndio wakati unashapata pesa, utumie zile pesa kwa vile vitu ulikuwa umepanga. Usitumie pesa kwa zile vitu hukuwa umepanga, kwa sababu utapata umetumia alafu unapata pesa zako zimeisha.
Yeah. Which means kama mtu tuseme kuangalia kwanza, tukiangalia like financial bill imetoka, and then ukiangalia vile taxes sahii zime increase, hata housing sahii mtu unazidisha tax, delivery inabidi inapanda nini na nini. Utakuta labda kuna kijana ambaye anapokea maybe less than, ukiangalia maybe anapokea kama 10K. Huyu mtu kama huyu, how anawezaje kumanage nini finances zake? Kwa sababu ukiimagine hapo hapo rent yake iko, alafu hapo hapo kuna vitu anafaa kunini, kuna mwenye labda pia analipa fee, kuna mwenye kuna mzazi nyumbani anafaa kuangalia. Huyu mtu anafaa kumanage aje?
So mi chenye huwa nasema sana sana vijana huwa nawapatia ushauri, it is not all about how much you make. It is all about how much can you keep. Unaona? So, waweza kuwa unapata 10,000, na kuna kitu haufai kusahau kwa maisha yako, na hiyo ni saving. So, wakati unapata hizi pesa, unapata 10,000, yes, sikatai, lakini lazima ubalance. So unaweza pata kuna huyo kijana anapata 10,000 baada ya tax kutolewa anapata 10,000, si ndio? Alafu ameenda kuishi kwa nyumba ya 5,000, 4,000. Unaona, wakati unatengeneza budget yako, una make sure wakati budget yako inakuwa within your income. Ndio mahitaji ni mengi, lakini lazima ubalance. So lazima ubalance. Kama for example unapata 10K, inafaa ulipe nyumba. So ukisha, tuseme kama unaishi kwa nyumba ya 5,000, ukishalipa 5,000, umebaki na 5,000, itakufanyia nini? So ng'ang'ana ukuwe within your limit, usikuwe above your budget. Unaona? So vijana kama huwa nawaambia number one, yes, unapata 10,000, at least endelea kutafuta njia ingine. Ukienda na hiyo njia ingine ya kupata pesa, kama umeajiriwa, ndio, anzia kale kabiashara kako kadogo. At least uongeze another way of income kwa njia yako. Lakini pesa bado unaweza imanage. So kama unapata 10K, balance. Naweza save hiyo 10K, acha ni save 1,000. Acha niishi kwa nyumba kama ya 25 ama 3K. Chakula pia huwa anasema kama ni chakula unataka kununua kwa nyumba, nunua mara moja. Usinunue ile ya sijui leo nitanunua kidogo, nini. So ukishanunua mara moja, mara moja hivyo, at least unapa hii chakula juu itanifikisha mahali fulani. So lazima unaibalance hivyo, na unapata tu unaishi within your budget. Ile shida inakuja sana sana, unapata most youth wa maybe pesa zinakuwa shida kwao, they don't live within their budget. Una earn 10,000 na budget yako ni 20,000. Sasa unaona? So unapata kila mara unajipata ukiwa kwa deni. So unajipata utaanza kukopa pesa ndio unini, kwa sababu you are not living within your budget.
Maana kuna wengi ukiangalia, yes, most of the youth, like the way you were saying, kuna wengi naweza sema tukianzia na mimi inabidi nisome kwa sababu financialliteracy ni watu wengi ambao Hawajaifahamu vizuri. So ni kitu gani ama ni strategies gani ambazo zinafanya mtu akuwe na discipline ya pesa? Kwa sababu naamini pia in as much as tunafaa kuwa ile kuwa that financial literacy knowledge, ile kuwa na ile knowledge ya kuwekeza, kuweka pesa nini na nini, lakini kuna ile discipline ya pesa. Maana nakumbuka mzazi wangu ananiambia, natoka jana pia nilikiongea na yeye, aliniambia ya kwamba mwanangu, kama huwezi jua kumanage shilingi 20,000, huwezi jua kumanage hata 100,000 ukipewa. So how does that go?
Ah, hey. Unajua huwa nasema unaweza kuwa na knowledge but usipoiweka kwa action haitakusaidia. So number one, hii mambo na financial literacy hakuna mahali inafunzwa pale shuleni. Hakuna mahali inafunzwa pale shuleni. Naweza chukua kwa mfano, unaweza pata mtoto mwanafunzi anapewa 10,000 kama pocket money aende shule. Lakini baada ya mwezi moja anapigia mzazi, "Nimemaliza pesa." Unaona? So number one, hii mambo na financial literacy inatakana ianzie pale shule. Pale kwa class mwanafunzi aanze kufunzwa jinsi anaweza manage pesa zake. Kwa sababu kuna wale wanafunzi tayari wako na hiyo knowledge, ndio unaweza pata mwanafunzi ako shule, lakini ile pesa anapewa kama pocket money anachukua kidogo, anaanzia ka biashara, kuuza switi, kuuza lollipop nini. So inaanzia hapo. So venye umesema venye mtu hiyo mambo na discipline. Sana sana huwa wanapenda kutumia hesabu ya BODMAS. BODMAS huwa unasema nini? For example ukipewa 10 minus 5 plus 3, unaangalia kuna bracket, kuna off, kuna multiplication. Ehe. So na hii kitu huwa na practice wakati nafunza. Kama juzi nilipatia mwanafunzi, "Hebu nifanyie hesabu 10 minus 5 plus 3 ni ngapi?" Kuna wale wenye walipata 2, kuna wale wenye walipata 8. Unajua hii mambo na yenye tulijifunza shule hesabu ina apply kwa maisha but ina apply indirectly. So for example 10 minus 5 plus 3, unapata hapo tuko na addition na tuko na subtraction, si ndio? So kuna mwenye atachukua 10 minus 5 alafu aongeze 3. Eh? So ukichukulia kwa maisha, chukulia ile negative ikuwe kama ni expenditure na ile positive ikuwe ni kama hiyo ndio addition ama savings. So ndio maana wanasema wakati unafanya hesabu kama hiyo unaanza na addition. So una save kwanza kabla ufanyaje, kabla uondoe. So hapo naweza sema yeah, before nini, anza na kusave na ile pesa kidogo yenye unaweza. So usiseme eti mimi napata pesa kidogo, sijui mimi sijaajiriwa. No, no.
Maana kuna mtu anangoja mpaka apate, labda tuseme mtu anapata kama shilingi 5,000, tuseme ni kazi yenye anafanya, ndio ako nyumbani. Sasa yeye anafikiria mimi, ama tuacha mfano, kuna mtu anapokea 20,000. Sasa anafikiria mimi ningepokea hii shilingi 20,000. Unajua kuna mtu anapiga mahesabu na akili, yaani hataki kuandika chini, na the best way I believe ni ile kuandika chini, ndio ujue hata kurudi kwa kitabu unajua uko na ile discipline ya kwamba whatever happens, hii kitu ndo nimeweka target. Lakini kuna mtu hana hiyo target ya kwamba mimi nimetarget, niko na nimeweka 20,000, nimelipwa 20,000, alafu hii tano. Kuna mtu ana target, mimi nataka kuweka ile tano kubwa, without knowing kuanzia na ile kidogo ndo inafanya kitu ikuwe bigger yenye pia mtu haexpect. Maana sisi ni watu ambao ukipita njiani ukiona kitu unataka ununue, umepungukiwa, unarudi kwa bank, ndio utakuja. Siku hizi wengine wanaweka nini, locked account.
Locked account.
Yes.
So Haifa, naomba nikuulize swali. Tukiwa pale shule kila hesabu ilikuwa na formula yake.
Kila hesabu ilikuwa na formula.
Formula ya kutafuta circle ni?
Ilikuwa pi r square.
Pi r squared. Ehe. Ukienda formula ya kutafuta nini inaitwa pyramid. So kila hesabu ilikuwa na formula yake, si ndio?
Ilikuwa na Ndio.
So tuseme umepewa circle. Kuna kacircle kadogo, si ndio? Formula yake, for example, kuna circle iko na radius yake tuseme ni 3.
Na kuna circle ingine radius yake tuseme ni 50. Na circle ingine radius yake ni sijui 100, si ndio? Sasa kuna haka kadogo. Formula hii ndogo ni formula hii circle ndogo ni tunaweza sema ni gani? Ya hii circle ndogo.
Itakuwa ni hiyo pi r square.
Na formula ya circle kubwa?
The same same thing ama?
Yes,
Ama ni 2 pi?
Ni the same thing. Kwa nini tuseme kwa nini tuseme ni the same thing?
Ni the same thing, yes.
So unaona wakati unasema mimi wacha nitaanza kusave na kwa kila wiki nataka nikuwe na save 20 shillings. Unaona? Wewe unaweza ona hiyo ni pesa ni kidogo sana, lakini kwa your mind you are resetting your mind. Unaona? You are resetting your mind. So in case ile siku utapata tuseme ngiri 1, at least unaweza save 100. Ile siku utapata ngiri 5 unaweza save kama 500. Unaona? So wakati umeanza na hiyo kidogo, utakuwa una set kwa your mind. That's the same way, hiyo ndio formula utakuwa unajiwekea ya kumanage pesa zako. So the same way, si kuna kale kasako kadogo, wacha tuaseme hiyo wakati unapata pesa kidogo. So ile wakati utapata pesa itaongezeka, bado ile formula ulikuwa unatumia kwa sako ndogo ndio utaipeleka kwa sako kubwa, na formula itakuwa the same. Unaona? Lakini sasa kama utakuwa we mtu ule kijana ukipata 5000 you cannot save even 100. The same way venye ulikuwa umesema ile siku utapata 5000 you won't be able to save hata 100 kwa sababu ile formula umeshajiwekea ya kusquander pesa ukipata. So ile siku utapata pesa kubwa unaisquander bado. Sawa sawa. That's way umeupata kuna vijana wanabet huku nje. Kijana ana win 200 million. After 3 months amerudi penye alikuwa. Kwa sababu about kumanage pesa, it's all about your mindset. So utatumia ile pesa hadi unairudisha kwa ile level yako sasa. Sasa hapo ndo unashtuka, ah, kwa mimi nishamaliza pesa. Yeah.
Oh, thank you so much, Isaiah. Acha chukua pumziko, tukirudi tutaendelea na awamu ya pili. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Isaiah Maresi umeweza kufahamu nini haswa maana ya financialliteracy na pia umeweza kufahamu machache kuhusiana na personal financial management. Na tukirudi katika awamu ya pili tutaweza kufahamu zaidi na hizi. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kuangazia masuala mbalimbali, haswa tukajua maana ya personal financial management na pia tukafahamu financialliteracy ni nini ambayo mgeni wetu wa leo Isaiah Maresi ameweza kuelezea. Na katika awamu ya pili tutaenda kufahamu zaidi kuhusiana na swala zima la personal management, personal, kunradhi mpenzi mtazamaji, personal financial management zaidi kutoka kwa Isaiah Maresi. Tukirudi kwako Isaiah, karibu tena. Na tukiangalia, najua kuna goals ambazo mtu ambaye anataka kuwa na ile personal financial management anafaa kuwa nazo. What are these goals ambazo huyo mtu anafaa kuwa nazo?
Number one, in personal goals ama personal financial goals. Number one in life, but the same tuko na hizo two types of goals. Tuko na short term goal na long term goals. So short term goals zile goals zinachukua less than one year. And long term goals zile goals zinachukua more than one year. Sawa sawa. So most people don't have financial goals. So and it's good so that watu wakuwe na financial goals. So na wakati una set your financial goals, your goals must be smart. Na hii kitu ina apply kila mahali. Your goals must be smart and you must analyze, for example mambo na SWOT, lazima ukari what are your weaknesses, what are your strengths, what are the opportunities unaweza access and what are the threats. Unaona? So wakati una set, you must set a short term goal and a long term goal. It's good to have both the two goals. So ukiwa na the two goals, either short term goal itakusaidia kuachieve the long term goal. Unaona? So for example hapa wakati kwa short term goal unaweza sema mimi I want to buy, for example, nataka kununua kitu fulani. Wacha tuseme tutumie mfugo, si ndio? Nataka kununua mfugo. Nataka kununua mfugo wa pesa ngapi? Wacha tuseme 10,000. So Kwa huu mfugo wa 10,000, tumesema ile goal lazima ikuwe smart, lazima ikuwe specific, lazima ikuwe measurable, lazima ikuwe achievable, realistic na ikuwe time bound. So kama goal haitakuwa na hizo characteristics za a good goal zote, hiyo goal it will be hard for you to achieve it. So wakati una set, for example, nataka kununua mfugo wa 10,000, wacha tuseme by December 2024 nataka nikuwe nimeshanunua huo mfugo. So each month inahitaji nikuwe na save pesa ngapi? So you divide kutoka saa hii hadi December ni miezi mingapi? Una divide, alafu unasema the first month I need to save 1000 ama the second month 1000. Hii itakuwa umeachieve ile 10,000 au utakuwa umeachieve, si ndio? So unakuja unasema the first month 2000, 2000, 2000. Sasa unaona utakuwa umeachieve. Na wakati una save hiyo goal, una set your goal, lazima uangalie is it a goal you can achieve? Kwa sababu kwa maisha ile kitu ina determine ile mbio utakimbia kuachieve ile goal, kuna ile kitu ita determine. So kama for example ile kitu inakufukuza sana ili uachieve ile goal, tuseme let us assume ni cobra inakufukuza, inakufuata nyuma. Just assume ni mbio gani utakimbia?
Eh.
Eh?
Kama ni cobra inakufuata nyuma, obvious, na unajua yeye kawaida ukifika labda ni pahali ambapo kuna michanga ama pana nini haizi pita, lakini kama ni kwa nyasi ako na mbio zake, anaenda mbio.
Inateleza na kuteleza.
Ina kabisa.
Haya, swali lingine, mzee Kobe anakufukuza, utakimbia mbio kiasi gani?
Yaani utaenda tu polepole kwa sababu yeye mwenyewe ako polepole. Unajua huyu anishiki leo, unaweza fika junction fulani na ukaamua acha nipumzike kitambo, unamuona unakimbia tena.
So hizo vitu pia ukiangalia mfano kama huo pia ndio ina determine ile goal unataka kuachieve utaikimbiza kwa mbio kiasi gani.
Lakini anafika.
Unaona, kama ni cobra, kama hiyo goal unaona ikikushika ikikupata itakucrush, utakimbia sana ndio isikupate, ndio uachieve ile goal. Sawa sawa. Lakini kama ni ile eti umeset goal na unataka kuachieve baada ya miaka 10 ama miaka 20, hata utafika hapo katikati usahau. So it's very much important wakati una set your goal, ask yourself why. Why are you setting that goal? It's not all about that saving. It's why are you saving? Why did you set that goal? Do you really want to achieve it? Hiyo ndio maswali natakana ujiulize. Yes, nimeset hii goal. Why? There is the purpose you set that goal. Ndio ile kitu itafanya uamue zile mbio utakimbia ndio uachieve ile goal. Lakini kama hautajua the reason ama the purpose why you set that goal, you'll not follow that goal. You just utafika tu hapo katikati, then you relax, then hata hakuna kitu utafanya, utafika tu mahali relax na urudi ukae. So you must know the purpose you are setting that goal. Set the short term goal. This is the purpose. I am setting this goal because of this, the why. Alafu ukishajua the why you set that goal, then you'll start, you have the plan to achieve that goal. Because it is usually said that if you have a goal and you don't have a plan, it's just a wish. It's just a wish. One day I'll start a business. One day I'll save 10,000. I don't have the plan. It will be just a wish. So set a goal, then have the plan of achieving that goal. Sawa sawa. So that's what I can advise most youth out there. Set the goal and have the plan and follow the plan. Yeah.
Sasa vile umeongelea kuhusiana na long term na short term goals, kuna mtu huku nje, especially youth, they have this problem. Hata kama unafanyia mtu survey, tuseme unafanyia mtu survey, you want to know more about that person, na ujue huyu mtu goal yake ya maisha ameweka ni gani, ima ni kifedha ama ni kimaisha. Kuna mtu utamuuliza, "What are your short term goals?" Na kuna mtu utamuuliza, "What are your long term?" Atafikiria karibu mara 50. So I bet, I don't know, ni hii term ndo mtu huwa haielewi vizuri. So in a nutshell unaweza tuelezea maybe what are short term goals? How do you explain the word short term goals and how do you explain the term long term goals?
Or long term goals. So hapa kwa short term goal, wacha tu assume na bado nitainsist kwa mambo na smart. Make sure hiyo goal ukiset short term goal ikuwe goal yenye unataka kuachieve within 6 months ama within one year.
So for example, wacha nielezee kwa mfano, unajua una save ndio ufanye kitu, si ndio? Maybe my purpose for saving, nataka kuanzia ka biashara kadogo. Unaona? For example, I want to save nianzishe saloon ndogo. Unaona? For example, within 6 months, so I want to save 20,000 to start a two-seater saloon by December 2024. Unaona? So unajua hapo sasa utakuwa una measure, so nataka kusave 20,000, what shall I do? So unasema within the first month kana ni save, ni save hii, ni save hii. So December ikifika utakuja uangalie kwa ile saloon yako. Nilikuwa nimesema by December itakuwa nimeanzia two-seater saloon, si ndio? So utaangalia within hii 6 month nimesave pesa ngapi? Nimeanzia saluni ya kiti moja ama bado? So una measure. So kutoka hapo unajua ukiona sasa umeshaanzisha ile biashara yako ulikuwa una save ndio uanzie ile biashara, so unakuwa na hiyo long term goal. So nataka nikuwe na ni expand hii saluni yangu at least in the next year by now December 2025 niajiri watu watano. Unaona? So hiyo ndio sasa hiyo tofauti kati ya long term na short term. Ni muda tu yenye inazitofautisha.
So mtu anaweza toa ile long term goal, anaweza toa pale pale kwa short term goal.
Short term goal.
Which means tuseme kama goal yake aliweka labda ni kujenga hiyo tuseme saloon, kujenga ama hata kama ni hiyo room moja ya saloon, kujenga saloon within a span of 6 months. So hiyo inakuwa ni kama short term goal yake.
Short term goal.
Alafu labda mwenyewe aseme in long term goal nitaajiri watu, which means it's a continuous thing yenye ina generate.
It is a continuous.
Oh.
Kwa sababu unajua kila kitu ni step, Haifa. Kila kitu ni step. Siwezi toka bana niruke. Lazima niende step by step. Na that's why kama unataka kuachieve nini, that's why huwa anasema ukiset goal kubwa, long term goal, na ukose kukuwa na short term goal, kuna high chances hautafuatilia ile goal. Lakini ukiset a short term goal na uifuatilie na uiachieve, inaweza kusaidia kuachieve ile long term goal.
Sawa. And then why is it important? Why is it? Kwa sababu nadhani tumeongelea tukaangalia perspective ya introduction, tukajua zaidi financial goals. What are the importance of having personal financial management?
So sababu ya kwanza, personal financial management itakupatia direction. Utajua umeanzia wapi na unaenda wapi. So that's why utajiuliza nini, nataka kusave 10,000. How am I going to save? That's why nilikuwa nimeongelea mambo na plan. Nataka kusave 10,000. How am I going to save? Hizi pesa naenda kuzitoa wapi? So ukisha set your goal utakuwa na direction. Mimi nataka kufuata hii njia na nifike pale. Unaona? So hiyo goal itakupatia direction. Kitu ingine itakupatia ile motivation. Nataka kuachieve hii goal, nataka by hiyo wakati nikuwe nimeachieve hiyo goal. By hiyo wakati nikuwe nimeachieve ile goal. So kama ile goal haiko pale utakuwa motivated. Lakini kama ile goal iko na si tuseme tuko na goal na iko tu kwa kichwa, iandike mahali.
I think hiyo ndio kitu ambayo most of youth huwa wanafanya.
Eh?
Wako na ile kwamba mimi akili yangu ina save. Which reminds me, utakuta mtu si afadhali umenote chini, which we should start, starting with me. I should start having that habit ya kwamba you write your goal down. So whenever you open your book, inakukumbusha ya kwamba kuna kitu mimi sija achieve.
Kuna kitu hujaachieve.
Kwa sababu ukiweka kwa akili at long run ile kitu inakuwa kama si ya umuhimu. I think wengi sana, most of the youth, hapo ndo tunaenda makosa. We tend to save kitu kwa akili kwamba mimi nitafanya, alafu inabakia kwamba nitafanya.
Kwa akili. Mimi nitafanya. So inakuanga ya muhimu sana. You must write it down na uweke steps. So nataka kuachieve goal, step number 1 tafanya hii, step number 2 hii, step number 3 hii. Usipokuwa na hiyo step hautakuwa na direction, kwa sababu hiyo goal ilikuwa na itakupatia direction na itakumotivate ndio uiachieve. At the same time pia ukiwa na hiyo goal itakutoa kwa comfort zone. Ile siku una feel umerelax au unajisukuma hapa, hapana, I need to do this, I need to do that, I mean, I need to move out, I need to move out. Unaona? Kwa sababu ukiona pale inakumotivate, alafu itasema ah, toka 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 toka, no. Kama ulikuwa unalala nini, inaku hebu amka, there's something haujafanya.
Unaona? So that's why the purpose ndio itakufanya ujue nini inakufanya uamke, na hiyo kitu itakufanya itakuzidi kukupush kukupush. Kama hujanini, kuna kitu inakwambia kuna kitu hujaachieve na unaendelea kujisukuma kujisukuma. Yeah, so ukiwa na hiyo goal ni muhimu sana, itakusaidia kupatia direction, ikusukume, ikumotivate na pia ikufanye pia ukienda mahali at least unaweza uza your goal kwa mtu. So mimi ni youth na save pesa fulani, nataka kununua kuanzisha saloon. For now nimesha save 10,000, nimebakisha 20. Sasa unaona at least inakupatia hata ukielezea mtu ile goal yako, mtu anaweza kuwa na ile umuhimu ya kuisupport kama hauna pesa ya kumalizia.
Ndiyo.
Unaona? Yeah.
Naam. Shukran sana Isaiah. Na tukimalizia malizia kwa sababu muda nao unaenda, ni mawaidha gani ama ni advice gani ambayo utampa youth hapo nje ambaye yeye anaona like whatever anajaribu kufanya in saving, kwa sababu kuna mwenye anaona mi kila nikijaribu there's something lazima inatokea. At long run anajaribu yes kukuwa na ile discipline kama vile tumesema, lakini anaona mimi lazima kuna kitu kitatokea and I'll have to divert from it. Mtu kama wewe utampeaje mawaidha ile kumpa motisha?
Mimi nitarejelea tu hapa kwa discipline. Discipline, hakuna mtu atakuja kukuwekea discipline. Ni wewe tu. Wewe tu ndio mwenyewe youth mwenyewe ndiye atajiwekea discipline. Asipojiwekea discipline, hakuna mtu mwingine atataka hebu jiwekee discipline, anza kusave. Na kuna njia mingi zenye mtu anaweza save of which tutaziongelea. So lazima ajue ni njia gani anataka kusave. So it's very important wakati unataka kusave pesa zako kama you na maybe unajipata it is pesa utazitumia, weka pesa mahali penye hauwezi zifikia haraka. So for example unaweza save kwa sacco, kwa nini at least si eti kama unajua zile pesa unaweza zitumia, usiziweke kwa home bank kwa sababu home bank hiyo hapo utaivunja. So ni vizuri kama unajua you are financially indisciplined, weka pesa zako penye hauwezi zifikia haraka. Ukipata emergency kabla uzifikie itachukua time kidogo.
Ndiyo.
Lakini ukiweka mahali eti ukipata emergency mara moja umezifikia utazitumia. Sawa sawa. So ni vizuri aweke pesa penye akiwa na emergency zile pesa kabla zifikie itachukua kama siku moja, siku mbili.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah.
Shukran sana Isaiah kwa kuweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Natumai mpenzi mtazamaji ama youth outside ama kijana yote anayesikiza ama anaiangalia ataweza kuwa na ile personal financial management na watajizatiti zaidi kwenda kufahamu zaidi kuhusiana na financialliteracy. Shukran sana Isaiah. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Isaiah Maresi umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na financialliteracy, kuhusiana na personal financial management, jinsi ya wewe mwenyewe unaweza kuwa mwekezaji mzuri wa pesa zako, jinsi ya wewe mwenyewe unaweza maintain discipline, ukawa na tabia njema ya kuwekeza pesa, kwa sababu kuwekeza pesa pia kunahitaji tabia. Sio kwamba ukitoka hapo ukilipwa pesa ama ume earn pesa unaenda kununua kitu chochote bila ya kuwa na mpangilio. Amesema ya kwamba ni muhimu kujua malengo, kuwa na goals, kuwa na malengo ya pesa na pesa zako, kujua kwamba ima ni malengo ni ya muda mrefu ama ni ya muda mfupi, ujue ili itakupa ufumbuzi zaidi wa kuwekeza pesa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa nikwambia maasalam.